Imeshasemwa kuna reli, kuna bandari, kuna nini, kila kitu alifanya katika kukuza maendeleo ya taifa letu. Sasa kuishi, Mzee Mwinyi ametuachia msemo, anasema maisha ni hadithi. Anatuasa tujitahidi kuwa kutengeneza hadithi nzuri. Sasa mwenzetu marehemu ambaye tunamwenzi leo amefanya hadithi, ameacha hadithi nzuri sana sana. Maana kazi zake wala huna haja ya kukaa ukafikiri, zinaonekana. Hata ukitaka kuzihujumu zenyewe zitakubishia. Kuna reli, kuna madaraja yapo na yataendelea kuwepo. Kwa hiyo hadithi ya hayati Magufuli ni hadithi njema kwa maendeleo ya Tanzania, na sisi CCM tunamwenzi sana kwa sababu hiyo, na tunajifunza kutoka hapo na kuhakikisha kazi alizozianza zinaendelezwa kikamilifu. Baada ya maelezo hayo, nawashukuru sana Kanisa Katoliki kwa ibada. Nashukuru viongozi wetu wa dini ambao nimewaona wamekuja dini zote, ndio kielelezo cha umoja wa taifa letu. Vyama vyetu vinasimamia umoja na tunaamini kwa umoja amani itadumu. Baada ya maelezo hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza na tuendelee kumwenzi Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa tano na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa tano. Asanteni sana.
Asante sana.